Pale kwa Mkapa palikuwa ni kama kitchen party tu, tulikuwa tunapoteza muda tu, kwa sababu kama mtu umemnyoa mara nne mfululizo, tafsiri yake ni kwamba hapana ushindani tena. Na mimi nachomuomba bodi ya ligi watutafutie mpinzani mwingine, watutafutie mpinzani mwingine, kwa sababu huyu Simba Sport Club hana hadhi ya kuwa mpinzani wetu.
Mpinzani mwingine?
Mimi naona kama kwanza mpinzani ni Azam.
Unahitaji mpinzani gani?
Azam. Mimi Yaani Simba ni mtani wangu, Azam ndo mpinzani wangu, kwa sababu Azam huwa nikicheza naye kidogo huwa ananionyesha upinzani, lakini ukiangalia wa upande wa pili Simba Sport Club leo tumeona wanamlaumu GSM, wanamlaumu Azam, wanamlaumu Karia, wanamlaumu yani kila mtu ambaye akimwona usoni wanamlaumu.
Azam.
Mimi nachoomba viongozi wa klabu ya Simba waende waangalie ni sehemu gani wanapokwama. Shida sio GSM, shida sio Azam, shida sio Wallace Karia, shida sio Waziri Mwigulu Nchemba.
Shida ni nini?
Shida ni kwamba wamesajili usajili wenye hadhi ya, yani wenye hadhi ya Ndondo Cup. Wale wachezaji wakina Debora ni wachezaji wa kucheza Namungo, wakina Charles Ahoua ni wachezaji wa kucheza Lipuli, wakina Swi Mukwala ni wachezaji wa kucheza Ihefu. Sasa wao wameenda kusajili wachezaji ambao hawana hadhi ya kuchezea Simba Sport Club. Mimi ninachowaomba ni kitu kimoja, wakae chini, wajitafakari, watatue matatizo yao, Simba isonge mbele, kwa sababu mimi naona wanakoelekea wanaelekea kama mwaka 89. Mwaka 89 klabu ya Simba ilikuwa ni chupu chupu kushuka daraja. Kwa hiyo ninachowaomba ni kitu kimoja, Simba Sport Club kaeni chini, angalieni ni sehemu gani mmekwama ili mfanyeje, msonge mbele. Lakini kama mtaendelea na lawama au kulaumiana nyinyi kwa nyinyi, au kwa sababu juzi nimemkuta Magoli anamlaumu golikipa wa Simba Kamara. Sasa huwezi kiongozi ambaye umemsajili mchezaji yani kazi ya mashabiki unafanya kiongozi, kwa sababu kazi ya kiongozi ni kuwaleta watu kuwa kitu kimoja, sio kuwatawanya watu. Alichofanya kile Magoli yani inaonyesha yani yule sio kiongozi, sio mfano wa kuigwa kabisa. Kwa hiyo mimi ninachowaomba Watanzania, timu tunasema hivi, image la soka la Tanzania kwa sasa ni Yanga Afrika, kwa sababu sisi Yanga Afrika so far mpaka sasa hizi ndo klabu pekee ambao tunawakilisha kimataifa kwenye Champions League. Umeshanielewa? Na so mpaka sasa hizi tumecheza michezo 11, mpaka sasa hizi hatujafunga mchezo hata mmoja. Wenzetu Simba wamecheza michezo 11, wamefungwa michezo miwili, wamepata sare moja. Tafsiri yake kwamba sisi na Simba ni mbingu na ardhi. Sisi na Simba ni magugu na ngano. Sisi na Simba ni maji na mafuta, haviwezi kukaa sehemu moja. Na hili tumeshawaonyesha mfano. Sasa hivi wameshaanza kuhangaika, kila mtu anamlaumu. Lakini sisi tunasema hivi, waache waendelee na lawama zao. Ahmed Ally alisema hivi, mwenye manunguniko, mwenye lawama, mwenye kisonono apeleke taarifa zake bodi ya ligi, si ndivyo? Na sisi tunasema hivi, mwenye makasiriko, mwenye lawama na marefari, mwenye uchungu na marefari apeleke wapi? TFF. Wenzetu wanasema wanataka kwenda kwa nani? Kwa waziri mwenye zamana. Serikali haihusiani na michezo. Kama una shida, kama una tatizo, umepata tatizo lolote lile, ni FIFA, TFF au bodi ya ligi. Hawa wenzetu wanataka kwenda serikalini. Serikali haihusiani na masuala ya michezo. Kama umedhulumiwa nenda TFF, kama umedhulumiwa nenda CAF, kama umedhulumiwa nenda FIFA, nenda FIFA. Habari za kutupigia kelele siku kwenda karudi, sisi hatutaki. Sisi Yanga saizi tunatazama mbele. Hivyo vikundi, hizo ngonjera, hizo kwaya, hivyo vikao wanavyovikaa hawa wazee, wale wazee kwanza ni wazee ndugu zake na Magoma, wala sio wazee wale. Wale ni wahuni kama wahuni wengine, wanaidhalilisha nchi. Wakina Mwigulu Nchemba wanafanya kazi nzuri, wanatufanyia kazi nzuri, rais anafanya kazi nzuri, waache kuifedhesha serikali. Wakae wao na wenyewe na kina Mo wao, wakina Sima Ngungu wao, wakae vikao vyao, waangalie shida ni nini. Sio kuja kuizungumzia serikali, kuwazungumzia mawaziri wanaofanya kazi nzuri. Hatuhitaji, hatutaki. Tumeshasema hivi, ni sisi na wao, ni Simba na Yanga. Habari za kuishusha serikali, habari za kusema sui TFF, habari za kusema sui mke wa makao wa rais wa TFF anafanya kazi GSM, hiyo haihusiani. Tunachowaomba tubato sisi na wao. Wakati wa usajili tuliwaambia, ndugu zangu, tusajili wachezaji wenye hadhi ya kuchezea ligi kuu Tanzania bara. Wao wameenda kumwokota Debora, wameenda kumsajili Debora. Debora yule alikuwa ni muokota mipira kwenye Simba Queen. Wamemchukua Debora, wamemleta kwenye timu ya wanaume. Leo wanafungwa, wanamlaumu GSM.
Ya kweli hayo?
Nasema hivi, Debora wamemsajili Simba Queen.
Amekutoa jasho Debora.
Debora yule sio mchezaji wa hadhi.
Lakini amekutoa jasho.
Amenitoa jasho kivipi?
Juzi.
Kama amenitoa jasho ilikuwa ngapi ngapi?
Juzi.
Vile vikao vya wazee vya Amenitoa jasho.
Si walijifunga? Kwani uliwafunga?
Vikao vile vya nini vya wazee kama amenifunga?
Lakini ulijifunga, hawakuwafunga.
Aha, kwa hiyo saizi Kijili ndio steka wa Yanga, si ndivyo? Kwa hiyo saizi asipokuwepo Dube, Kijili ndio steka wetu.
Inawezekana.
Asipokuwepo Mzize, Kijili ndio steka wetu.
Kwani Kijili sio mchezaji?
Asipokuwepo Baleke, Kijili ndio steka wetu, si ndivyo? Basi kama ni hivyo ni sawa. Na sisi tunachowaomba ni kwamba hivi hizo ngonjera zao, hivyo vikao vyao viendelee. Sisi tunaendelea na mambo yetu kama kawaida. Ahmed Ally alisema hivi, mwenye shida na marefari aende bodi ya ligi, mwenye shida na marefari aende TFF. Sasa wao leo ndo wamekuwa wa kwanza kwenda kwa mawaziri, wamekuwa wa kwanza kwenda kwa Mama Samia. Mama Samia ana kazi nyingi. Mama Samia hawezi kuwasikiliza wahuni kama wale. Kile kikundi ni kikundi cha wahuni. Yaani wale wazee, nasema wale ni wale wazee ni wakina Magoma. Umeshanielewa? Kile kikundi ni cha kina Magoma. Kwa hiyo mimi nakwambia kaka, hapa tulipofikia sisi Yanga, na mimi nakuahidi, ikifika Pasaka Yanga hatuna kombe letu mfukoni. Yanga hatujachukua kombe. Mimi Kefa Chengula nichape viboko 100 na makofi mawili. Yanga ikifika Pasaka hatujachukua kombe la ligi kuu Tanzania bara, mpaka sasa tumeshachukua pointi 5. Nani atakayetushika? Nani atakayemfunga paka kengele? Kwa hiyo nimeshakuahidi ikifika Pasaka Yanga hatujachukua kombe.
Sawa, sawa. Tuone ujumbe wako. Tuone ujumbe wako. Naam, anatuonesha ujumbe. Unaweza ukaugeuza pia.
Unasema Yanga bingwa.
Aha.
Huu ujumbe umeona? Sisi tuna GSM wetu, injinia wetu, Kamwe wetu, nyie mna nani? Alafu hapa mmemaliza kufanya kwa kucheka. Wao wana nani? Yaani leo Mangungu akamfunge injinia, mwenyekiti Mangungu akamfunge rais injinia, haiwezekani. Kisago kitaendelea mpaka 2030. Bana, kwa majina naitwa Kefa Chengula, shabiki wa Yanga Afrika from Makete half London.